Mimi kwa jina naitwa Dr. Haruna ambaye napatikana mkoani Iringa na shughuli zangu zipo sehemu mbalimbali. Leo nimetembelea eneo ya makumbusho Taifa kwa ajili ya kuboresha shughuli zangu na Watanzania wengi wajue kwamba tunapozungumzia miti dawa ni nini, na wajue kwamba shughuli hizi zipo duniani kote na kila nchi ina asili kama hizi hapa. Kwa hiyo nikaona sasa kuhakikishia watu ili waendelee kutumia miti dawa, nimeona nitembelee sehemu ya serikali ambayo imeweka kumbukumbu ambazo zinawapelekea sasa watu. Ukiangalia miti yote ambayo ipo unavyoiona hapa na kuna nyumba kama hizo za asili ni kumbukumbu ambazo zipo tangia enzi na enzi. Kwa hiyo tunapozungumzia miti dawa hatuzungumzii ni vitu ambavyo vimetoka leo au jana, ni vitu ambavyo vipo kwa muda mrefu na vitaendelea kuwepo. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuhakikisha sasa Watanzania waamini dawa za asili, kwa sababu wakishaamini dawa za asili zitawasaidia kwa wigo mpana sana na kuhakikisha afya zao zinaimarika. Kwa nini nasema afya zao zitaimarika? Ni kwa sababu moja tu, dawa za mitishamba hazina sumu yoyote. Dawa za mitishamba hazina kemiko yoyote. Kwa mtu yoyote ambaye anatumia dawa za mitishamba anaweza kuimarisha afya yake na ikawa bora. Na anaweza kaondosha vitu vingi sana. Anaweza kaondosha vitambi sababu ya mitishamba. Anaweza kakwepa sukari sababu ya mitishamba. Anakwepaje? Kwanza dawa zenyewe hazihusiani na sukari. Dawa zenyewe ni kitu ambacho hakizalishi sukari. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa tukiwashauri watu sasa kwamba wale wenye changamoto ya maradhi mbalimbali wajitahidi kutumia dawa za mitishamba na maradhi yao yanaweza yakaepukika. Kwa uwekezaji nilionao mimi, ukiangalia pale mkoani kwangu Iringa, nimekuwa nikipata watu mbalimbali na wengine wamekuwa wakitoka nchi mbalimbali wakifika kwa ajili ya kupata matibabu kwangu. Lakini kitu cha msingi na ambacho nategemea sasa kukifanya, nina ndoto sasa ni ajili wazungu wanne. Kwa nini naajiri wazungu wanne? Kwa sababu ya vituo vyangu vilivyopo na ni jinsi gani watu wameniamini, na wazungu wao sio mimi nawaajiri kwamba nimewaomba, hapana. Kufatana na sifa nilionayo nchi mbalimbali, wao ndio wameleta maombi kwamba waje kufanya kazi kwangu. Mimi ajira yake nategemea kuwa ni endelevu, kwa sababu vituo vyangu sio vile vituo cha leo kesho kipo kesho kutwa kipo. Kwa ajira ni ya muda mrefu, itakuwa ni endelevu. Itafuatana na wao wakihitaji mkataba wa muda gani. Wakihitaji mkataba wa milele upo, wakihitaji mkataba wa miaka 6 7. Lakini sitegemei kwa ajili mtu chini ya miaka 6. Yaani miaka 6 kwenda mbele.
Na kwa nini umefikiria kuwaajiri wazungu?
Nimefikiria hivyo, kwanza wao ndio wamenishawishi kufatana na shughuli zangu, jinsi ambavyo nimekuwa nikiwatibu watu nchi mbalimbali. Nadhani walishaona, waliona matangazo yangu na walishaziona dawa zangu, kwa sababu dawa zangu nimezipaki kisasa na dawa zangu zinaonekana. Kwa hiyo mtu akisoma anajua kwamba huyu mtu anapatikana Tanzania, anapatikana mkoani Iringa na sehemu zingine na vituo vingi tu. Kwa wale walivyoona sasa, na wenyewe wanapenda sana kutumia dawa miti dawa. Kwa kuwa wanapenda kutumia miti dawa, wakaomba sasa na wenyewe wana idea hiyo. Wataalamu wa miti dawa wapo wengi sana. Kuna watu tunawazungumzia papo kwa papo, yani yule anakuja anachukua majani haya anampatia mtu, naye anakuambia anaifahamu miti. Lakini tunapozungumza mtaalamu wa miti dawa, ukiangalia miti yote yote hii ambayo ipo sehemu zote zinaonekana, hii dawa unaweza kuchukua mti huu, mti huu, mti huu, kiasi cha kwamba sasa ukichanganya inaweza kupelekea dawa ziko nyingi. Sasa wale wazungu hawana uwezo huo. Kwa hiyo na mimi sasa nimeamua sasa ni waajiri waje kwenye vituo vyangu waendelee kufanya kazi na waendelee kuhudumia Watanzania wenzangu. Magonjwa ambayo tunakuwa tunadili nayo, inawezekana hukusikia maradhi ambayo yanakuwa yanakusumbua, si kwamba sina uwezo kuyatibu. Uwezo unakuwepo, ila isipokuwa tu ni muda wenyewe ni mchache. Lakini ngoja nizungumzie baadhi ya maradhi. Nitazungumzia maradhi ya sukari. Sukari imekuwa ikiwasumbua sana watu wengi sana, na wengine wamekuwa na imani ya kwamba sukari haitibiki. Sukari inatibika. Vitu vya msingi vya kuzingatia ni vitatu. Kwanza, cha kwanza, utumiaji wa vyakula, yani ulaji wa chakula. Kitu cha pili, vinywaji ambavyo unakuwa unatumia. Cha tatu, dawa. Kwa ukitumia dawa zangu na ukafuata kile ninachokueleza mimi, sukari haiwezi kukurudia.